Wale msiwajali, wale hawana ajenda, hawana sera, hawana mpango, hata akili hawana.
Ni maneno ya Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto akiwa Mombasa hii leo katika hospitali ya rufaa ya Coast General, akiwashtumu wapinzani wake hawana sera yoyote. Aidha, katika hafla hiyo rais alitangaza habari njema kwa wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa, akiwaahidi kuwaongezea mishahara yao na pia kuwapa kandarasi za kudumu.
Tumekuwa na wafanyikazi wa afya wa sekta yetu ya afya, wale ambao walitusaidia wakati wa COVID, wale wa UHC, wafanyikazi zaidi ya 7,500. Hawa wafanyikazi wamehangaika kiasi, lakini mimi nimetangaza ya kwamba sasa hawa wafanyikazi tunataka kuwatoa katika utendakazi wa kandarasi, tuwafanye permanent and pensionable. Tayari serikali mimi naongoza tumetoa pesa ya kuwaajiri hawa wafanyikazi. Mimi nataka niulize counties, ndugu zangu county governments, hawa wafanyikazi kuanzia mwezi huu wa 9 tutawalipa pesa zaidi katika ile taratibu tumepatiwa na SRC.
Leo vile umefika hapa, wale wagonjwa wingi ambao walikuwa kule ndani najua wamepona. Na nikisema wamepona inaaminisha kuna wengine walikuwa wako tayari kutoka lakini wamekaa mwezi subiri ile bili walipiwe. Na tunajua upande wako wa SHA imelipa. Ikiwa SHA imelipa, lazima hawa wengine watafute ile kidogo waongezee. Your Excellency, mimi nakuomba hawa wagonjwa leo wakati si tunatoka hapa, na wao pia watoke waende nyumbani. Wale ambao wako tayari kutoka watoke waende nyumbani. Alafu vile vile nikitetea wagonjwa, na kuna zile maiti ambao zimekaa hapa kwa muda mrefu, Your Excellency. Zile maiti pia leo ukiweza, Your Excellency, utusaidie zitoke, kila mmoja aende astiriwe kwa salama usalimini.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, Abdurrahman Alui.